Evans Evorius, wiki ya FIFA ya kimataifa imetamatika. Sasa tunarudi katika ngazi ya klabu. Kuna wawakilishi wa taifa hili ambao wamesalia ni pamoja na Simba, Young Africans, lakini tunaanza na Yanga. Kwa namna Yanga unavyoitazama kikosi chao jinsi kilivyo na wapinzani wao ambao wanakwenda kukutana nao, tupate hisia zako Evans Evorius.
Bado mechi kwa mkononi kwa Young Africans.
Naam.
Performance ambayo umeiona kwenye mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya Vitalo, naamini CBE watakuwa wanajiuliza maswali mengi namna gani ya kuja kuwakabili Young Africans. Ukiangalia wachezaji wao wengi wamepata nafasi ya call up ya national team kwenye mataifa wanayotoka, kina Djigui Diarra, kina Stephane Aziz Ki, Musonda amefunga pia. Kwa hiyo ukiwatazama CBE sasa hivi wanatengeneza mkakati wa kuja kucheza na Young Africans. Vipi tunakuja kumzuia? Kwa sababu wamekuwa na squad bora msimu uliopita. Kilichofanyika kwenye mashindano ya klabu bingwa kimeonekana. Mwanzo wa msimu huu kuelekea kwenye hatua ya makundi imeonekana watu wameokota chuma 10 kwenye michezo miwili. Kwa hiyo naiona bado Young Africans anakuwa ni favorite kwenye mchezo na anaenda kupata matokeo vile vile, na target yake ambayo yuko nayo naamini inaweza kwenda kutimia kwa asilimia zaidi ya 80 kuelekea hatua ya makundi, kwa sababu ya performance ya timu yao, wachezaji wao wote wako fiti, wana uhakika wa kuwepo kwenye mchezo. Yoyote atakayehitajika akiwa uwanjani ana perform kwenye daraja kubwa na timu inapata matokeo. Kwa hiyo naiona Yanga ikienda kudominate mchezo mwanzo mpaka mwisho kwenye michezo yote miwili.
Kamanda, hawa CBE idadi kubwa ya wadau wa soka wanawachukulia poa sana, lakini hawa Ethiopia tumetoka kucheza nao katika majukumu ya timu ya taifa, lakini tumeona ule ushindani jinsi ulivyo. Unaweza kukopi na kupesti kwenye ngazi ya klabu huku?
Naona nadhani kwenye ngazi ya klabu ni kitu tofauti kidogo, kwa maana kwamba unategemea ule ukubwa wa Yanga utauona kwenye huo mchezo, na nazungumza ukubwa kwa maana kwamba hizi ni mechi ambazo Gamondi hapaswi kupata tabu sana kuandaa wachezaji wake kwa sababu tayari wanajua hilo, na hii raundi ya mechi za kimataifa imedhihirisha jinsi ambavyo Yanga wamefanya usajili mzuri.
Okay. Yeah.
Jana tulikuwa na mjadala kuhusu Musonda juzi, lakini umeona kwenye timu yake ya taifa amekuwa valuable contributor.
Yeah, ni kweli.
Wameshinda bao 3-2, inamaanisha kwamba goli lake lilikuwa muhimu kuipa timu yake ya taifa point 3 muhimu. Duke Abuya ameifungia timu yake kwenye ushindi wa ugenini. Umemwona mtu kama Mudathir pia naye ugenini.
Yeah.
Kwa hivyo yote hii ni experience ambayo Yanga wanayo na ndio faida ya ukubwa. Ukubwa maana yake ni kutokuwa worried sana kuhusu mechi kama hizi au dharau mpinzani, lakini pia lazima ucheze na ile arrogance kwamba sisi ni timu kubwa. Just the other day tulikuwa kwenye finali ya shirikisho. Mwaka jana tunaamini kwamba tulistahili labda kufika nusu finali, lakini ndio hivyo haikuwa. Kwa hivyo lazima udhihirishe hilo kwenye hatua kama hivi, and I think Yanga hawatakuwa na changamoto yoyote kwenye kulidhihirisha hilo.
Kamanda Jeffrey, umetafakari hili kwa asilimia ngapi? Kuna kipindi ukifuatilia klabu zetu hizi zinaposafiri katika mataifa mengine huko, tulikuwa tunasema hizi timu bwana zinaanzia ugenini huko zitapata changamoto kweli kweli, ushindani ni mkubwa kweli kweli, lazima watumie uwanja wa nyumbani vilivyo zaidi, wakienda ugenini huko watapoteza. Hizo kauli sasa hazisikiki kabisa. Hii inamaanisha kabisa kwamba klabu zetu sasa zinakwenda juu kweli kweli.
Na of course kuna improvement, na unajua timu inapokuwa imeimprove kwenye shindano fulani, kuna baadhi ya zile excuse huwezi kuzisikia
Na au inategemea na mpinzani.
kwa sababu utagundua kwamba pia hayo mambo ya nyumbani na ugenini kuna baadhi ya mashabiki huwa hawayazungumzi. Kwa mfano ukimsikiliza shabiki wa Al Ahly hawezi kukwambia kwamba bwana, swala la nyumbani na ugenini, wao outcome ni moja tu kwamba sisi tutakutoa kwa sababu tunaangalia picha kubwa ambayo ni fainali.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia mara nyingi hayo ya nyumbani na ugenini tunayazungumza sisi ambao labda hatuna taji hata moja kufika fainali mara moja kila baada ya miaka 10, 15, 20 au 30, ndio hivyo.
Ni kweli. Yeah.
Lakini nadhani kwa mfano unakumbuka wakati Yanga wamecheza na Marumo Gallants, walimfunga home and away, na ile ni timu ambayo inatoka kwenye ligi ya South Africa. Kwa hiyo hizi ni kauli ambazo zinadhihirisha udogo wa timu fulani, lakini mkishafika kuna level mkifika, it doesn't matter home and away. Nadhani nakumbuka hata Simba kuna wakati kuna klabu wanakwenda kucheza nayo, kwa mfano ya Nigeria, Plateau United, una uhakika kwamba wanakwenda kupata matokeo ugenini. Hii mimi sina mashaka yoyote. Na hata sasa hivi kwa mfano watu wanavyoizungumzia Simba wakati ikiwa kwenda kucheza na Al Ahly Benghazi ni hivyo hivyo, kwa kuzingatia kwamba klabu zetu zimeimprove kwenye michuano ya kimataifa.
Kutoka katika kila pembe ya dunia.
Kwa sababu imeanza mwaka jana.
Afrika Mashariki na Afrika yote. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.